Naam, Machi 12, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Ramadhan Karim to all my fellow Muslim from all over the world. Ramadhani ya kwanza kabisa leo, lakini kuna wenzetu ambao tayari wao wana chungu cha pili kwa ujumla, lakini kwa sababu wote ni Waislamu na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Ramadhani Karim pia. Karibu, nipo na Bernard Mwakyembe, diwani aliyekuwa kupitia kata ya Mtoni, diwani mstaafu na kada pia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Muda mrefu pia sijazungumza naye, ni mtu ambaye huwa tunazungumza mara kwa mara pia kuhusiana na mambo ya kisiasa kwa ujumla yanayoendelea. Kwa hiyo leo niko naye kwenye exclusive interview kwa ajili ya kuzungumza. Kuna mambo mengi kati yameweza pia kupita hapa, tujapata pia fursa ya kuzungumza. Kwa hiyo leo nimekutana naye pia. Unaendeleaje mzee?
Niko salama kabisa dada.
Happy New Year, tujaonana.
Na wewe pia tunamshukuru.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka salama na tumeingia mwaka mpya, mwaka 2024. Na sasa hivi tuko katika kipindi cha mfungo. Kwa hiyo mimi niwatakie Waislamu wote duniani mfungo mwema katika kipindi hiki, tuwe watulivu, tutumie muda mwingi kumuomba Mungu. Tunajua ni mengi tunakosea, lakini tuna wakati mwafaka sasa wa kumrudia Mungu na kutumia muda mwingi kwa ajili ya kumtafakari Mwenyezi Mungu.
Kwa nini mnakataa kuhusiana na swala la katiba mpya? Unadhani kwa nini CCM wanalikataa hili swala?
Na naomba niweke sawa, hakuna CCM anayekataa katiba mpya.
Ila
Katiba mpya ni mchakato. Mama aliongea kitu kimoja kwamba hii katiba leo tukiruhusu tuende kwenye katiba mpya, leo hii tukiruhusu tuende kwenye katiba mpya, nakwambia Dani Kaboma, ikifika 2026 2027 hawa wa upinzani watataka katiba mpya tena, kwa sababu kubwa moja, katiba inapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na maoni ya wananchi, lakini mwisho wa siku Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio litaenda kufanya final say. Sasa hivi bunge asilimia 98 ni chama kimoja. Umeelewa? Sasa kama asilimia 98 ni chama kimoja, yani Chama cha Mapinduzi peke yake, hayo yote mtakayoyaleta pale bungeni, kama sisi Chama cha Mapinduzi hatujayalizia, maana yake tutapitisha katiba ya kwetu Chama cha Mapinduzi. Kwa mama alichowashauri, twendeni kwenye uchaguzi, pambaneni mpate wawakilishi mle ndani, tukachakate, kuwe na mabishano ya hoja ili tutengeneze katiba ambayo itakaa miaka 20 30 mbele, sio katiba ambayo itatengenezwa na chama kimoja. Umeelewa? Lakini hawa ndugu zetu wao kazi yao ni kuforce tu. Tunataka katiba, tunataka katiba. Hakuna anayekataa katiba mpya. Kila mtu amechoka na katiba ya mwaka 77. Hapa katikati tuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yabadilishwe. Lakini tunabadilishaje chama kimoja? Umeelewa? Ndio kitu ambacho Chama cha Mapinduzi kiliwashauri. Ila wao kwa sababu washazoea kuforce, wanaamini kila kitu cha kuforce. Lakini pia katiba ni gharama. Yaani huwezi leo ukasema haya sasa leo tunaanza mchakato wa katiba mpya. Budget tunaipata wapi? Kwa sababu tunahitaji hela ya kutosha. Wewe unajua wazi kabisa mama alipoingia madarakani anafanya kazi kubwa ya kutafuta pesa, pesa kulikuwa hakuna. Umeelewa? Mheshimiwa Rais aliyekuwepo hayati Magufuli, yeye alikuwa haamini kwenye mikopo. Tulikuwa tunaendelea kuumizana humu ndani. Umeelewa? Sasa kwa hiyo ile buffer stock ya Benki Kuu ilikuwa imeshuka sana. Umeelewa? Ile reserve fund ilikuwa imeshuka sana. Kwa hiyo mama anajitahidi kutafuta pesa kuhakikisha nchi iko salama. Ndio maana alipoingia mama alianza matozo tozo yale, ni akasema hapana, achana kuumiza wananchi, tutafute pesa kwa wahisani. Umeelewa? Kwa hiyo tunatafuta pesa. Atakapoingia tena awamu ya pili, namuombea Mungu, Mwenyezi Mungu amsaidie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ikiwezekana mwakani chama changu kimpitisha hata ikiwezekana peke yake. Umeelewa? Kwa sababu tumeona ana nia njema na hii nchi. Atakaporudi mwakani waanze mchakato wa katiba mpya tukimaliza uchaguzi. Hilo kila mtu hamna atakayepinga, kwa sababu tayari utakuwa kuna uwakilishi mle ndani, watakuwepo Chadema, watakuwepo CUF, ACT, kama wananchi watawapa ridhaa. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi huru na haki, Nafikiri kama uliona mapendekezo ya katiba, mapendekezo ya tume ya uchaguzi juzi, tume huru imepewa meno ambayo tume hii ilikuwa haina meno huko nyuma. Tume ilisema kama kutakuwa na tume huru kwenye katiba, lakini haijasema kazi za tume hii zitakuwaje na nini. Lakini sasa hivi mswada ambao umepelekwa juzi bungeni na umepitishwa, mswada ulikuwa very clean kwamba tume itakuwa huru, tume itakuwa na haki ya kushtaki na kushtakiwa, tume itakuwa na mali zake, tume itakuwa inajitegemea na utaratibu wa wale viongozi wa tume watakavyopatikana iko clean. Kwa mimi ni watoe hofu wapinzani, wafanye kazi, waingie kugombea, ila walete viongozi sahihi, wasiokotane okotane huko. Kuna wanaokota okota tu vibunge, vidiwani, vichochoroni huko, unamleta na kutana na mtu ambaye yuko perfect, atapigwa tu, na akipigwa akianza kulalamika kama ameonewa, sio haki. Sisi uchaguzi mwaka huu tutafanya uchaguzi wa huru na haki, unaelewa? Ila sisi kama Chama cha Mapinduzi tunajipanga kushinda tu.